Itikeli. Mkishakutana pale Mbagala, mkaa kwanza tukampiga nanilii huyu wanu, tukachoma zile frame zake, frame zote za wanu tukapiga moto. Tutakachokifanya wanangu, baada ya Mbagala wanangu, tunakutana Keko mara mama yake. Oya wanangu, baada ya Buza tunaenda Keko Manina. Oya wanangu, tukifika Keko kama kawaida, kamanda wenu ndo naongoza mapambano kumala mama zao. Mimi ndo maana na target Dar es Salaam yangu.
Malcolm, yani le Malcolm, yani leo huku Sanya kulikuwa hapa pitiki mbambo, mpaka sasa hivi yule dogo aliuliwa hapo Mwika hajazikwa.
Naam.
Yani mpaka sasa hivi mwili umechukuliwa umewekwa kwa gari ya mkuu wa wilaya. Watu hamna kuzika, mabomu ya machozi mpaka sasa hivi alikuwa anapigwa. Mimi mwenyewe hapa macho yanawasha mbaya mbovu. Yaani kumenuka, watu sasa hamna cha kuogopa tena, mambo na silaha wala nini.
Umesikia mwanangu?
Risasi wamepiga hewani, lakini wapi?
Bamnyogodi, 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 nisikilize Bamnyogodi. Bamnyogodi, hii ni harakati za mwisho, ni kipindi cha mwisho Bamnyogodi. Yaani hiki ni kipindi ambacho Bamnyogodi tunakwenda kuikomboa nchi Bamnyogodi.
Leo ndo nimejua watu hawataki kujua leo.
Bamnyogodi furahi, Bamnyogodi ni kipindi ambacho tunakwenda kukomboa nchi Bamnyogodi. Yaani ni kipindi ambacho Bamnyogodi utashangaa
Yaani mtaona ripoti huko mtandaoni za kutwa
Hosti piga vinanda, hosti piga vinanda, hosti.
dunia yote inatuangalia sisi.
Hamna cha uoga tena.
Bamnyogodi, hilo swala ambalo unaliona hapo Bamnyogodi, umesikia?
Yaani huyu mama huyu kuma la mama yake, kuma huyu, kuma huyu, hiyo kuma tutakuja tuitundike juu ya mti huyu.
Umesikia? Nikwambie kitu Bamnyogodi, nisikilize, nisikilize.
Kuma na mtoto wake mwenye mashavu kama sura huyu.
Umesikia Bamnyogodi?
Yaani hii itapona kichaa, yaani itapona kichaa.
Arusha, Arusha, Arusha tulifaulu. Sikiliza Bamnyogodi, Bamnyogodi, Arusha tulifaulu kwenda kuchoma nyumba ya nani?
Kuma la mama yake. Hatuwezi kutawaliwa na kuma na mtoto wake kuma yeye.
Ya Abduli. Umenisikia Bamnyogodi? Nisikilize Bamnyogodi, nyumba ya Abduli silichomwa moto.
Yaani cha msingi ni watu watoke wote, yaani barabara zote zikifungwa hawa polisi hawatuwezi hata robo. Yaani tukianzia kuanzia wilayani kote, wilaya zote, Arusha kote, huku Arumeru kote, kila mahali huku Meru kote, barabara zifungwe, hamna polisi atatuweza hata mmoja hivi. Yaani sisi tu ndo tunakuwa na uziku, yaani raia ndo wanausengela. Yaani tukifunga barabara, mimi na hakika vizuri na tutoke vizuri. Yaani nisiwafiche, jeshi lenyewe litasaliti amri. Yaani jeshi litasaliti amri na sekunde 0. Yaani tukibahatika tu tutoke wilaya zote vizuri kistaarabu, yani kwa uhakika, barabara zipigwe lockdown zote, gari ya polisi inapitia wapi?
Ustaarabu ondoa Bamnyogodi, ustaarabu ondoa, usiseme tukutoka kistaarabu Bamnyogodi.
Sio ustaarabu, sio ustaarabu wa nani wa kinyonge. Yaani nasema kwa ustaarabu wa uhakika, yani wa kufunga. Yaani ustaarabu uko aina nyingi. Kwa hiyo bwana, yani leo nimefurahi sana. Vijana tumejitahidi, hii Sanya hii tumeichafua mbaya mbovu, na mpaka sasa hivi dogo hajazikwa, yani mpaka sasa hivi tunavyoongea hajazikwa. Yaani ni moto moto, mabomu yanatupwa mpaka sasa hivi, mtaona vitu huko mbaya mbovu. Na machaliwa bodaboda wametoka kuanzia Rombo yote Itarakea yote kueskoti kwenda mpaka KCMC kubeba mwili wa dogo.
Umesikia?
Kufika eti mkuu wa wilaya anajifanya eti anakuja kutoa pole, akaambiwa wewe matako. Mama akatoka kwanza akasema pikipiki ya mtoto wangu nataka. Tukamwambia mama, unataka pikipiki ya mtoto? Pikipiki ina thamani ya uhai, tunataka uhai wa mtoto akiwa hai. Unaitisha pikipiki? Ulikuwa unataka mtoto afe ndio upewe pikipiki? Tukamwambia mama hivyo, wapi, hamna kuzika. Mkuu wa wilaya beba jeneza, tukamwambia mama, unataka kuondoka nalo, ondoka nalo, sisi hatutaki kujua, ondoka na huo mwili. Kwa nini mtuulie mtoto wetu? Mtoto mdogo, kijana wa miaka 18 aisee, na alikuwa amebeba mbegu ya nyanya, wanamkimbiza, wanaenda wanamgongeshea kwa gari, alafu wanarudisha gari tena nyuma, wanammalizia. Huo ni usenge gani? Tumefikia wapi kwa ile? Alafu tunanyamaza, alafu mamikundu hayo ma UVCCM eti nyako nyako nyako. Kwani huyo mtoto alikuwa anaandamana sasa? Alikuwa anaandamana? Kama sio usenge, watu wanatubeba ujinga hapa. Kijana mdogo miaka 18 anauliwa kinyama hivyo. Yaani askari wanaenda na gari yetu wanamgonga, alafu wanarudi wanammalizia kabisa, alafu wanachoma mpaka pikipiki eti kupoteza ushahidi.
Boya na jeshi wako.
Tumefikia hapa kweli, alafu tunanyamaza, tunatengenezewa ujinga. Alafu tulishasema hapa tuchome nyumba za maaskari na familia zao zote. Hawa senge tungekuwa tumewafanyia hizo reaction, usingekuta kuna huu hukuma unaoendelea mpaka sasa hivi. Tumekuwa wazembe sana na tumekuwa wasenge sana, ndio maana tunafanyiwa vitu vya ajabu ajabu hivi. Tungemalizana na hao polisi, yani nyumba ya yeye na mke wake na watoto, piga kiberiti kuma la mama yake, ungekuta sasa hivi hamna anayetaka kushika bunduki kwa sababu angekuwa anahofia.
Na wote wangefanya unyama, yani hata kungejitokeza watu nchi zinazo watu wanazojitolea mwanga ni matukio kama hayo, kumaliza mtu na familia yake yote, anajiona ana thamani na yeye ndo anajitolea mwanga kwenda kujilipua mpaka huko kwa Ikulu.
Wanangu, naomba niongee kidogo. Naomba niongee kidogo nishuke.
Lakini sisi
Sorry lakini.
hatufanyi unyama, ndio maana watu wanatufanyia unyama mbaya mno. Yaani ingekuwa kama askari kama sasa hivi hivyo analipuliwa yeye na watoto wake wote, wangekuwa watu wanajisacrifice, anaamua kusema yani kama Samia ndo amesababisha mtoto wangu afe na mke wangu na wazazi wangu, acha na mimi niende nikamlipua huko niishie. Sasa tunaongea afu hatufanyi action kuma mama, yani mi sijui kweli tutafanya nini nchi. Kwanza hawa polisi wa Kisenge hawa makuma kuua chali mdogo hivyo kinyamani, umemkimbiza mtu na pikipiki, si wangeenda wasimame mbele wa mnanili kuliko kwenda kumgongeshea kwenye gari kwa nyuma ise. Dogo ameisha uso wote, macho yamepasuka, yani uso haufai, kichwa kimepasuka, yani ukiangalia maiti yake hivi unasikia nini kama sijui nini. Alafu kumamao tu, yani nchi mahali imefikia bwana, haina haja ya kuoneana huruma. Nisiwafiche, tukitaka ukombozi tuache roho za uoga, tuzitoe kabisa. Yaani roho za uoga ndio zimesababisha tumefikia hapa, na hao wasenge wameshaona sisi ni waoga, ndio maana wanatumia kauli za vitisho, ndio ili watu waogope washindwe kutoka. Lakini endapo kama tutakuwa tunafanya matukio, nisiwafiche, nchi tutaichukua haraka sana, na tukibahatika tarehe 7 tutoke kwa wingi, yani kwa wingi tutapata ukombozi. Tukifunga tu barabara, hapo polisi wenyewe wameshaingiza maji hapo, wenyewe hawajapiga mtu yoyote yule kusema eti anampiga risasi au nini. Wapi? Wanaogopa, wanajua kimenuka na ndo wanahisi kama tarehe 7 itakuwa mbele, wanaona itarudia hapo hapo.
Naomba niongee dakika.
Maana machali wa bodaboda wamechafuka haswa, machali wa bodaboda wameshikana kuanzia Rombo yote hii Tarakea yote kuja mpaka Mwika, yani pikipiki zilikuwa zimejaa KCMC. Wameanzia kufukuza watu KCMC, ndio maana mpaka limkula wilaya likajifanya lina escort mwili. Kufika nyumbani limegeuziwa kibao, hamna kuzika mwili, ingiza kwenye gari ya mkuu wa wilaya, acha mwili hapo. Eti anakuja kutoa pole. Unatoa pole, mnatuma watu waue watu kinyama hivyo, alafu mnakuja kutoa pole. Mnampa nani pole? Kuma la mama yenu nye. Kuna siku nchi mtaitapika kwenye midomo yenu. Hizo hela zinazowafanya mwe na kiburi ndo mnajifanya mnatutishia tishia. Mtakuja kujuta. Nyie wasenge, kuma la mama yenu nye. Yaani mtakuja kujuta. Na imekaribia hiyo siku, maana unyama tutakaoufanya hamtaka muamini maisha yenu yote. Hawa watoto wenu mnaona ni hot cake, mtakuja muwaone kama sambusa za mbwa, za nyama ya mbwa. Yaani ipo siku tu mtaona hivyo. Si mnaona watoto wa wenzenu hawana thamani, ndio mnawaua kinyama. Sasa ipo siku hawa watoto wenu tutawaua na tutawafanyia kitu cha historia ambacho hamjawahi kukiona. Msifikirie mpo salama na hivi vitisho vyenu mnaona kama mpo salama. Yaani mtakuja mjute, nisiwafiche. Wewe usalama wa taifa ambao upo hapa unatusikiliza, wewe unaotutraki kwa ajili ya kututeka huku mtandaoni, endeleeni, lakini mtakuja kujuta. Yaani mtajitafuna na meno yenu nyewe wenyewe. Yaani mtajitafuna, nisiwafiche. Hamwezi kuwa mnatufanyia usenge hivi, afu makuma nyie, mambwa nyie, matako nyie, kumamayo nyie. Yaani mtoto wa Samia anakuja kuwa eti ndo anaongoza eti ni usalama, mkuu wa usalama wa taifa, alafu tunakaa hapa kisengesenge. Ni mtu gani yule anakuja kutuongoza usalama wa taifa? Wazanzibari wamejaa kila sekta. Kwanza kuanzia sasa hivi, kama mtu unajua nyumba ya Mzanzibari, piga nari kumamayo, ngoma draw, piga nari hao wasenge wasije kuja kututawala kisenge.
Umesikia?
Wanakujaje kututawala kikuma hivyo?
Tunashinda, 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 tunashinda.
Tunakujaje kutawaliwa na watu 200,000?
Unaona hata hapo hiyo nyumba na mtoto wa Samia ambayo iko hapo Arusha.
Yaani kuna
Si unaona ile imepigwa nali mwaka jana, ameirekebisha Mboi, kairekebisha ile nyumba tena.
inarudishiwa moto hii, tunairudishia moto hapa Chuga. Tunairudishia moto, tunairudishia.
Mara mama yake ipigwe nali kumala mama yake ile nyumba.
Yaani hawatakula. Yaani isitufiche.
Ile inatakiwa ipigwe nali kuma mamake.
CCM hatutaiacha salama.
Wanangu. Ngoja kuna kitu nisaishe nishuke nangu.
Wapo salama kuma la mamao, hawapo salama kuma la mamao.
Samahani. Nataka niongee na Marco.
Yaani watakuja kujuta. Yaani nilikuwa na nimenyamazaga chini, lakini huyu alivyokuja kumuua udogo tena nilikuwa nasikiliza hapa chini.
Tafadhali nisikilize basi mwanangu, nataka nishuke.
Yaani hamna maumivu nimeyasikia kama au kumuua mtu ana miaka 18 kumamayo, alafu unakuja eti ni mkuu wa wilaya kutoa pole. Kutoa pole mtu gani? Kwanza kuna ruksa gani ya polisi kumkimbiza mtu na kumuua, kumtegeshea gari hata kama amebeba magendo?
Kwani hamna intelijensia za usalama za kutaki watu? Kwani hawa nani wanafanya nini? Hawa mamikundu makuma au usalama wa taifa na hao wapelelezi. Kwa nini mtu akimbizwe na gari, ategeshewe gari afe? Hiyo ndo sheria inavyosema, na tuna mawakili wa kikuma kabisa, wanasheria wasenge kabisa. Yaani nchi ni nchi la kikuma ile, hata alifai kuishi kwanza. Ni nchi gani hili tunaishi kwanza? Tunaishi ni nchi gani ile ambalo halina mwelekeo wowote?
Bamnyogodi hatuwezi kuikimbia, ndo nchi yetu Bamnyogodi. Bamnyogodi ndo nchi yetu Bamnyogodi.
Yaani nakwambiaje?
Tunataka kuwaondoa Bamnyogodi, lakini tunatakiwa tuipende nchi yetu Bamnyogodi.
Yaani mimi nakwambia, yani kitendo nitakachokuja kufanyaga hii Tanganyika, yani kitasomwaga na historia. Wanitaki kuma la mamao, maana wananitaki, ndo maana hamuoni kitu chochote na yani msione kwamba sina picha yoyote, lakini hizi sehemu kuna siku itatutambua.
Hosti, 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 hosti. Samani, samani kaka, tunashinda. I'm sorry.
Sema jeje, sema jeje, sema jeje.
Yeah, hosting jamani, watu wanaotufungulia akaunti wametuchoka. Anyway, kuna mtu ati kanipa jina la Kidawa. Kweli mimi kuitwa Kidawa na siwezi kuchange mpaka siku 7. Host, kuna Kidawa yuko chini, nashusha akaunti nipandishe na hiyo akaunti ya Kidawa, ila aliyenipa jina la Kidawa wewe utalipia hili. Naomba nishushe akaunti alafu nipandishe ya Kidawa kwa sababu walinishushia akaunti zangu mbili za harakati, wamezibani kabisa. Kwa hiyo nataka nikuze mbili kwa sababu vipindi bado ni vingi huko mbeleni. Kesho mnaona tunapanda live. Hizi ni zile akaunti za nje ambazo followers wachache tunapanda juu. Yeah, ila da host, ukimuona Kidawa hapo mpandishe babu.
Yaani nyewe Wasenge wa Tanganyika mnaojifanya mjielewi, mtakuja mjielewe tu, tutaelewana tu.
Tutashinda, tumpe nafasi na nili Jimmy naye aongea, naomba kitambo.
Oya, oya Malcolm, wewe mwanangu sana. Soeni wanangu, nilikuja nikaongea issue fulani ambayo mjanielewa wanangu. Tulipishana kidogo. Nyie wanangu. Tunataka twende sawa. Ile issue niliposema kuwa tumejipanga sijamaanisha kuwa walisema wamejipanga wao. Tumejipanga sisi. Wanangu, issue ni moja. Issue ambayo nataka niwasishe ni issue moja wanangu. Mimi ni mtu ambaye anadili sana issue za ground. Kwa hiyo issue ya kuletea taarifa ya kuhusu kujipanga na kuhusu issue ya kununua sababu bullet issue na hivi. Issue ni hivi. Issue za ground nyingi sasa hivi mwanangu, mimi nishaambia mimi ni mtu wa ground. Ninapopata issue za ground wanangu, sio kosa kuja kuambia, siwaambii issue za kuwatisha a a.
Hamna Omboi Jimmy, Omboi Jimmy.
Siwaambii issue za kuwatisha wanangu. Malcolm.
Mimi sija mind Omboi. Sikia Omboi. Yaani labda ya Tanzania ukumuelewa. Yaani hapo kiufupi Omboi si tushapotezea kule, wewe achana napo kule Omboi, wewe piga nondo. Unaona sio kipindi cha yaani hapo wewe ushaeleweka Omboi Bamnyogodi, yaani ipotezea ile issue, yale ipotezea.
Sana.
Wewe hapo wewe njoo na sela, wewe njoo na sela Bamnyogodi. Njoo na sela zingine Bamnyogodi.
Pamoja sana. Sasa issue ni hivi, poa, issue ni hivi. Wanangu, nadhani mshajua kuwa tumeshashinda nao. Sasa issue ni moja ambayo hata jana Ruben niliongea naye sana. Kwa sababu issue ya vipeperushi wanangu, yaani katika watu ambao wametisha sana kwa vipeperushi, Ruben mwenyewe ananijua. Yaani mimi hapa ndio yani nimemtumia sana video nyingi za vipeperushi. Yaani kutoa sijui Mwanza, mimi ndio nimetisha sana Dar es Salaam, yaani nimetisha sana Kinondoni wapi, nimetisha sana kutuma vipeperushi. Sasa issue ni hivi, kuna kitu bado hatujakifanya yani. Kitu gani? Kuna sehemu zile basic ambazo bado hatujapeleka ujumbe. Yaani issue ya vipeperushi tumeshinda sana sehemu nyingi. Ila kuna zile sehemu basic bado hatujafanya. Issue basic ni vipi? Sio lazima tuweke vipeperushi. Hata kuandika tu wanangu. Bado hicho kitu bado kidogo kimenani. Yaani kuna sehemu kama labda msikitini wapi mtu enda msikitini kwa sababu kuswali msikitini, so, kuna watu wanaenda kuswali saa 2. Kuna ile swala saa 2, kuna ile alfajiri ile. Ukienda sehemu kuna kwa sababu msikitini kuna watu wengi Ijumaa nini? Unaandika hata na peni. Ukienda sehemu labda kuna nani, yaani sehemu ambazo unaona kabisa watu wanakuja wana nani wengi, unaandika tu na peni yani. Issue ni vipi? Kwa nini nasema hivyo? Sasa hivi kila issue yetu ishaenda viral. Ila inatakiwa watu wajue kwa jamaa kweli wapo serious. Kwa hiyo wanangu, sisi tunapiga nondo, lakini lazima tuingie street base na issue za street wanangu. Yaani kwa kifupi kwa sisi tumeshashinda mwanangu. Bili sana nako, mimi nakuheshimu sana bro. Yaani
Sema umesikia Jimmy? Jimmy mwanangu Jimmy.
na
Umeona na kule Facebook kama mtu akaunti yako, lakini mimi kule akaunti yangu mfano kule naitwa Malcolm Tanzania, unaona? Mimi ninachokifanya sasa, unaona? Mimi kule nashusha nondo. Nondo ninazoshusha kule, ukijiona akaunti yako ina watu wengi, lakini usiweke picha yako, au sio? Cha kufanya, penda sana kuposti tarehe 7. Unajua kabisa kuna watu wengi wana comment, watu wengi wanachangia, au unaenda kama mfano hivi kurasa za watu wengi, utaona tu comment za watu kule napo, yani ni zaidi ya vipeperushi. Facebook kuna watoto 2000 wengi, kuna watoto ambao kule wengi, watoto 2000. Acheni wasiara, kuna walioumizwa na mapenzi. Mimi naambieni Cha msingi sasa hivi kilicho palipobakia hapa Jimmy, yani tumebakiza muda mchache sana, unajua mimi ninachokiona ni cha msingi ni cha kuambiana wanangu, nondo tunazopiga hapa sasa hivi Jimmy, kwa mfano una hapa watu unaambia jamani, kama hivi mfano mimi nakwambia watu wa Kimara, umeona Mlilo ana nyumba yake pale pale King'ong'o, unaona yani wewe sasa hivi hapa sasa hivi nondo sasa hivi ni kutaja sehemu za watu kama mwaka jana, yani unajua kabisa mfano labda Diamond pale Madale ana nyumba, Diamond alishazingua, kama alishazingua kumaule na kuchomwa nini kiberiti, unaona. Aya, labda unajua labda nyumba ya mtu fulani sasa hivi ndio kodi hizo. Alafu na kitu chengine nikwambie sasa Jimmy, sasa hivi tulipobakiza, yani tulipobakiza ile ni washawasha, yani sasa hivi ni mchaka mchaka, umeona? Yani sasa hivi ni mchaka mchaka. Wanangu wa Chamwino, acheni kuvuta bangi, maanina, acheni kuvuta bangi, ndio muda wa kukomboa nchi. Mtavuta bangi mpaka lini wanangu wa Morogoro Chamwino? Mtavuta bangi mpaka lini? Mnaacha nchi inachukuliwa kizembe, mnaenda kupewa kazi za 200,000. Na Samia anaweka kiwanda hapo, hicho kiwanda hatukichome. Mimi nimewambia wanangu, hicho kiwanda tusikichome kumamake. Tunapomaliza kuondoa CCM mtandao, hicho kiwanda kitatumika na sisi wenyewe vijana.
Oh, Marco, nimekuelewa sana mwanangu. Hiyo issue ya kusema kuwa tuseme tufocus na hiyo issue ni muhimu, lakini mwanangu mimi bado sijavimaliza. Yaani mimi unajua sija print mimi nilipiga kwa mimi nilivipiga vingi sana. Kwa hiyo mwanangu sijavimaliza, inabidi kwanza nivimalizie vyangu. Yaani kuanzia leo, yaani na kama wiki nzima kuendelea kuvibandika. Yaani inabidi kwanza nimalize ile tukio langu mimi. Alafu nataka nifikishe yani sehemu yani salama, yaani nataka msikitini, yaani lazima nifanye issue moja moja msikitini. Kwa sababu mimi nilipeleka hadi shule mzee. Ruge mwenyewe anajua nilipeleka hadi shule, madogo ya shule kwa wanavisoma. Yaani mwanangu nimefanya issue, yaani nimetisha sana wanangu kuhusu Dar es Salaam.
Alafu na sehemu nyingine ya kupeleka Jimmy, sehemu nyingine ya kupeleka ni kushauri. Umeona hapa Buza kwa Lulenge, Jimmy, unanisikia?
Mwanangu.
Umeona Buza kwa Lulenge kule kuna tagi jingi la watu wa maandamano.
Nakusikia.
Yaani mimi nakwambia Buza kwa Lulenge, Mbagala, alafu jinsi ya kuvitupa, unaona ile usiku usiku, labda sometimes watu labda yani ile jioni jioni usiku tuseme, ukiwa na boda boda, ukiwa na vile vipeperushi au sio, umevitia kwenye ule mfuko ule mdogo wa Magufuli au sio, sehemu za stendi stendi hapo watu wanakwenda kupanda magari, vile mtawanyo vile vinapigwa mtawanyo, unavimwaga tu bwa, yani hapo upo ndani ya pikipiki afu unajikataa. Umeona, hiyo ndio yani Buza Mbagala, hizo ndio sehemu za kwenda kumwaga sana, kwa sababu unaona tagi nyingi linatakiwa hizo ndio sehemu ambazo kwa daa, yani kwa daa ukienda kumwaga Msasani, ukienda kumwaga nani wapi Kupanga au nani Oysterbay, Bamnyogodi hatupati watu Bamnyogodi. Bamnyogodi kuna sehemu zinahitajika watu Bamnyogodi. Buza kuna vijana Bamnyogodi. Bamnyogodi wanatakiwa wakakomboe watu Bamnyogodi. Tumeshakubaliana ni lazima tuende tulipoishia, tunaendelea pale pale Bamnyogodi.
Oa. Vipi mwanangu? Hiyo kazi niachie mimi.
Tumekubaliana hapo.
Marco, niachie kazi mimi hiyo mwanangu.
Umenielewa Bamnyogodi?
Nipe hebu rudia location.
Na angalia Buza, si unasikia?
Rudia location. Rudia location yako.
Buza pale kwa Lulenge. Umeona ile Buza ile kwa Lulenge pale ndio kuna kinyomi cha watu pale. Umeona kuna kinyomi cha watu kibao pale. Pale kinatakiwa kimwago. Kwa nini nakwambia Buza kwa Lulenge? Kuna wanangu kibao sana pale. Alafu ukipita Tandale huku Manzese, huku kote pa kumwagwa vidude. Msimwage mwage ovyo tu, ni mradi mmemwaga. Kuna sehemu zingine Bamnyogodi, watoto wakishua, Mbezi Beach watoto wakishua hawajui nini maana ya maandamano. Unamwagia anaona kama.